Sasa Uislamu na hawa Waislamu ambao katika nchi zao zimekosekana amani, kumeingia vita, basi kuna msingi miongoni mwa misingi ambayo wamekhalifu, na ndiyo Allah tabaraka wa taala akawaadhibu kwa hiyo. Lakini sasa sisi tunavyoamini kwa misingi ya da'wa yetu, na ndivyo ilivyo, Muislamu na kafiri. Kafiri afanya makosa makubwa makubwa, miongoni mwa hayo ni kufuru yake, hamuamini Allah, haamini kama kuna kufufuliwa, hamuamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu kafiri huyu Allah subhanahu wa ta'ala huwa anampa muda na muhengahenga hapa duniani. Tena anaweza akamfungulia dunia yake, akatamatta na dunia yake kwa wasaa kabisa, akaruzukiwa riziki pana, akapewa maisha mazuri mazuri, mpaka akaghafilika, akaona kwamba kile alichokuwa nacho ni sahihi, na kile anasubiriwa akhira. Ama Muislamu anapofanya makosa hapa duniani, na kama ikiwa hakurudi katika makosa yake mapema, Allah subhanahu wa ta'ala humwadhibu hapa duniani ili iwe ni kafara kwake yeye akhira. Sasa ndiyo ile ona haraka ya adhabu za Allah zinazowasibu baadhi ya Waislamu katika baadhi ya maeneo, pengine kwa kosa dogo kuliko lile walilofanya makafiri ambao ni kosa kubwa. Kwa hiyo akili yako isimame hivyo, ione hivyo. Angalia Waislamu katika vita vya Uhud, Mtume sala salam ametoa amri tu, mliokuwepo kwenye jabali hilo msiondoke hapo juu, ni mamoja tumeshinda au tumeshindwa. Amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamekuja makafiri na kufuru yao kwa ajili ya kuwapiga Waislamu na kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wamekuja na dhambi kubwa kabisa. Wamepigana katika vita vya Uhud, lakini Waislamu waliikhalifu ile amri. Watu waliteremka pale, wakabaki wachache tu. Kwa kosa lile tu vita viligeuka, jambo likawageukia Waislamu, na masahaba zaidi ya 70 waliuliwa pale. Miongoni mwa hao ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Hamza. Aliwaadhibu pale pale Allah tabaraka wa taala. Pale pale Allah tabaraka wa taala aliwaadhibu kwa sababu ya mukhalafa waliofanya. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala huwa anawaadhibu Waislamu, akikutakia kheri wewe anakuadhibu hapa hapa duniani kabla hujafika akhira. Ama makafiri huwakunjulia katika dunia yao, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Anafanya istidraj, anawavuta kidogo kidogo, anawapa anawapa. Kwa hiyo usighurike na kipengele hicho, usighurike na hilo. Sisi tayari tuna msingi huo. Kwa hiyo sisi tunaojidai Uislamu au tunaojinasibu na Uislamu, sisi Waislamu tukifanya makosa na huku tunajua kwamba hili ni kosa, basi kama hukukurudi kwa Allah tabaraka wa taala, pengine ukaona adhabu yake hapa hapa duniani. Nasallallahu ta'ala alla yu'akhidhana bidhunubina. Allahumma la tu'akhidhna bidhunubina wala tusallit alaina man la yakhafuka wala yarhamna. Tuombe Allah asituadhibu kwa makosa yetu, si katika dunia wala akhira. Na'udhu billahi min khizi dunya wa adhabi al-akhirah. Sasa Uislamu umekuja kutufundisha kuhifadhi dini. Dini ihifadhiwe na iheshimiwe na ilindwe. Kana maelezo marefu, dini itahifadhiwa vipi? Kwa hiyo nitakuja kulieleza vipi dini itahifadhiwa. Lakini Uislamu pia umekuja kuamrisha kuhifadhi nafsi. Nafsi za watu lazima zihifadhiwe. Dini haifai kuchezewa, na ukichezea dini hukumu yake ni kifo. Man baddala dinahu faqtuluhu. Kadhalika nafsi, wakatabna alaihim fiha, na ndio sheria yetu pia, anna an-nafsa bin-nafsi wal-ayna bil-ayni wal-anfa bil-anfi wal-udhuna bil-udhuni was-sinna bis-sinni wal-juruha qisas. Faman tasaddaqa bihi fahuwa kaffaratun lahu ومن لم يحكم بما أنزل الله Faulaika humu dhalimun. Ili kuhifadhi nafsi, atakayeua nafsi basi naye nafsi yake itauawa. Sheria imeweka utaratibu huo. Atakayechezea dini pia naye atauawa. Innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada ay yuqattalu au yusallabu au tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin au yunfaw min al-ard dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati 'adhabun 'adhim. Allah subhanahu wa ta'ala amelieleza hili, hakika hapana vingine malipo ya wale ambao yuharibuna Allah wa rasulah, wanampiga vita Allah na mtume wake, wanaifanya muharaba dini, wayasauna fil ardi fasada, na wanaeneza wakihangaika katika ardhi kueneza ufisadi, uharibifu. Malipo yao ayuqattalu, ni kuuawa vibaya vibaya, au yusallabu, au kusulubiwa, au tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf, au kukatwa miguu yao na mikono yao kwa kupishana, takatwa mkono wa kulia na mguu wa kushoto mathalan, au yunfau min al-ard, au kutoweshwa katika ardhi, ukatoweka ujulikani uko wapi wapi, uko wapi, uko wapi, watu hawajui uliko, au kutiwa jela na mingineyo, ukasafirishwa ukapelekwa mbali uko ghaibuni. Dhalika lahum khizyun fi dunya, hiyo ndiyo hizaya yao hapa duniani. Walahum fil akhirati adhabun adhim, na wana wao huko akhira adhabu kubwa. Illa alladhina tabu min qabli an taqdiru alayhim fa'lam anna Allaha ghafurur rahim, isipokuwa wale ambao walitubu kabla hamjawatia nguvuni. Wakitubia, mtu akatangaza tauba kabla hajatiwa kwenye hajakamatwa na mikono ya daula, basi hawa watasameheka. Lakini na kadhalika katika upande wa nafsi, Allah subhanahu wa ta'ala amelieleza wazi, wakatabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafsi, na tumefaradhisha tukaandika humo katika Taurati, na ndivyo ilivyo kwenye Qur'ani, kwa sababu Allah amezungumzia Taurati, inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lilladhina hadu war-rabbaniyuna wal-ahbaru bima istuhfidhu min kitabillahi wa kanu alayhi shuhada fala takhshaw an-nasa wakhshawun. Allah subhanahu wa ta'ala alipoizungumzia masala ya Taurat, alafu akaja katika aya inayofuatia akasema wakatabna alaihim fiha, na tumeandika tumewaandikia wao humo. Hata kwenye Taurati utakwenda utalikuta ile jambo kwamba nafsi italipwa kwa kuua nafsi, nafsi itauawa kwa kuua nafsi. Yani wewe ukimuua mtu kwa vigezo vya kisheria sasa vimewekwa, nafsi ikiwa hivi na hivi na hivi, ukiua nafsi hii malipo yake utakiwa na wewe uuawe kwa masharti haya na haya na haya na haya. Kwenye kitabu ya mlango wa qisas na mambo ya jinayat yametajwa haya. Wal aina bil ain, litatobolewa jicho kwa kutoboa jicho jingine. Umemtoboa mtu jicho lake na lako litatobolewa. Hakuna zahamu, haki za binadamu, kila mmoja ana haki ya kuishi. Naam, kila mtu ana haki ya kuishi, lakini maadamu huyu amevunja haki ya fulani kuishi, na yake nayo itavunjwa isiishi. Maadamu ametoboa jicho la mtu, si kwamba umeua alafu ukafungwe jela miaka 10, si uadilifu. Kwa nafsi lazima zilindwe. Sheria imekuja kulinda nafsi. Tukitaja nafsi ni roho ya mtu, nafsi ni mwili wake. Jicho, umelitoa jicho la mtu, umekata pua ya mtu, na wewe utakatwa pua. Umekata upande mmoja, na wewe utakatwa upande mmoja. Sasa katika kuua, wewe uliua mtu, labda umemtilia sumu au umempiga ngumi, kifo chako kitakuwa ni kwa upanga tu, hakuna njia nyingine. Umempiga risasi, tutakupiga upanga. Yani sheria na mahakama ya Kiislamu itatoa hukumu hiyo na serikali itatekeleza hukumu hiyo. Utapigwa upanga, kichwa chako kitengane na mwili, kianguke chini kilie di.
Kichwa kimeanguka huku, mwili uko huku. Hili jambo linatia hofu kwenye nafsi na watu hawawezi kuthubutu kuchezea nafsi za watu. Si masala ya kuuana kisirisiri, hadharani watu waone. Kadhalika umekata pua ya mtu utakatwa pua, umekata sikio la mtu utakatwa sikio, umempiga mtu kichwa ukamng'oa meno, na wewe utangolewa meno, utabaki wote mna mapengo. Ndio uadilifu katika Uislamu. Na kwa hilo nafsi zitalindwa, damu za watu zitalindwa, watu hawatachezea damu za watu. Kwa hiyo hapa pana ufafanuzi mrefu. Kadhalika al-aqlu, sheria ya Kiislamu imekuja kulinda akili. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo vitapelekea uharibifu wa akili ya mwanadamu, sheria imevipiga vita, na wale wenye kufanya hayo wamepigwa vita. Miongoni mwa vitu vyenye kuharibu akili za watu ni matumizi ya ulevi, vilevi kwa aina zake zote, ikiwemo mihadarati. Kuna ambayo sheria imeweka adhabu yake kwa kiwango chake, lakini kuna mingine yameachiwa mamlaka hayo kwa watawala, na baadhi ya watawala wa nchi ambazo wanatumia sheria ya Kiislamu wametoa adhabu kali zaidi kwa wale wenye kutumia mihadarati. Pombe imetajwa katika sunna, Mtume swalla salam amepiga hadi, na wengine katika masahaba wakaongeza hadi pale kwa ta'zir. Amekutwa mtu amekunywa pombe na ikathibitika kwamba amekunywa pombe hiyo kwa hiari yake, atapigwa mbati 40 na 40 nyingine ni za ta'zir, atapigwa bakora, atachapwa. Si masala ya kuwachapa walevi barabarani, la, ile ni hukumu ya kisheria, italetwa katika mahakama, itafanywa upelelezi na uchunguzi, mashtaka yakithibiti kwake yeye atasimamishiwa hadi. Hiyo ndio sheria ya Kiislamu. Ama wale wanaoeneza mihadarati, kwa wale ambao washawahi kupanda ndege za Saudia au hata washawahi kusafiri kuingia ndege yoyote Saudia, kuna vikadi vya kujaza zile za kuingia, istimara zile fomu za kuingia ili ukagongewe pale, wameandika kabisa hukumu ya kukamata, hukumu ya mihadarati ni kifo. Tena wameandika kwa maandishi mekundu. Kuna mmoja siku moja anasema, sasa kwa nini sasa? Iko wapi aya? Iko wapi hadithi? Ukirudi katika innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada, nafasi hiyo ipo tayari. Lakini pia jambo limeegemezwa kwa mtawala, kwa utauawa ta'ziran. Na kweli wanawaua wanaofanya tarwiji za mukhaddirat katika mujtama, na ni jambo moja baya sana ambalo limeenea katika mujtama. Leo ni familia gani haikuguswa na mambo haya ya mihadarati, na watu wamepoteza uwezo wao na akili zao na utu wao, kwa sababu ukishakuwa na wewe na watu wa mihadarati kwenye familia yako, kama ni ndugu yako au nani yako, mjomba wako, basi hapo si kwamba hamna mtu, bali mna mzigo ambao hamuwezi kuubeba, na ni uharibifu unafanywa na watu. Na wengine ni watu wanaonekana ni watu wana heshima, ni watu wana mamlaka, ni watu wana uwezo, lakini wanayafanya haya mambo. Lakini kwa kuwa halikulindwa hili jambo kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, amani inatoweka katika jamii. Hakuna jambo baya kama kuwepo kwa mateja katika mtaa, hamna amani. Anaweza akachukua kitu cha thamani ya milioni 1 akaenda kiuza kwa shilingi 10,000. Akili si yake, lakini wako waliochangia katika kuliharibu jambo hili. Sasa kama halikudhibitiwa hili kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, athari yake itakuwa ni kubwa na amani haitakuwepo. Sheria ya Kiislamu imekuja kulilinda hili. Watu wakiachwa wavute bangi tu, wanywe mapombe tu, ndio pale utaona watu waendesha magari ovyo, waendesha vipando vile ovyo, wanafanya mambo kwa israfu, mambo kwa uharibifu, wataharibu mali, wataharibu kila kitu. Amani itatoweka, mtu anaweza akapiga akaua nini, alikuwa kalewa bwana, bangi bwana. Ni vitu ambavyo vinaleta uvunjifu wa amani.
Huku kwenye maklabu na kwenye kadha wa kadha, kwenye mapombe, watu kutwa wapigana na kutoana ngeu. Nini? Kwa sababu ya jambo hili halikudhibitiwa kwa msingi wa kisheria. Katika mambo ya msingi ambayo vile vile sheria imekuja kuyalinda ni mali. Mali ya mtu ni haki yake na haitakiwi kuingiliwa ila kwa msingi wa kisheria. Huna ruhusa wewe ya kudokoa mali ya mtu pasi na idhini yake. Na hapa pia pana maelezo marefu. Na mali isipolindwa ikawa kuna wizi, ujambazi, unyang'anyi, uporaji wa mali kwa dhulma, amani haiwezi kuwepo. Watu hawezi kuwa na amani. Kuna maharamia, kuna majambazi, hakuna amani kwa sababu watu hawatasalimika katika mali zao. Kwa sheria imekuja kulinda hili, na ndio maana Allah tabaraka wa taala pia akaweka adhabu, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun hakim. Katoa amri ya kukata kabisa mwizi mwanamume na mwizi mwanamke, kateni mikono yao. Lakini sheria imeweka utaratibu, kila kitu, namna ya kukatwa hiyo mikono, namna mali gani itakayopelekea mtu akatwe mkono, ni nani mwenye mamlaka hayo. Si mambo kwa kuholela. Mkono utakatwa wapi? Je, akiiba tena atakatwa wapi? Maelezo ya ahlul ilmi na ahadithi zimekuja katika kueleza hilo. Hayo ni malipo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, jazaan bima kasaba nakala min Allah. Lakini mali inatakiwa ihifadhiwe, na ndio maana katika mambo ambayo hayasameheki unapokuwa umefanya umevunja wewe, mfano umemuibia mtu wewe pesa zake, labda alikupa uaminifu, bwana simama hapa dukani kwangu kiasi cha siku 10 au mwezi, mimi mwenyewe nakwenda kwenye shughuli fulani, alafu nitarudi hapa, wewe nishikie hapa. Kipindi kile kile ukawa unampiga dharba wewe, wamuibia. Umeachiwa na mjomba wako duka, ukawa wamuibia rafiki yako au baba yako au nani wako, waiba wewe pale. Sasa siku ya kiyama wewe tubia utakapotubu, lakini kama hukurudisha ile mali uliyoiba utakuja nayo siku ya kiyama. Utakuja nayo siku ya kiyama. Wangapi hawajaiba? Na kusema wangapi wameiba itakuwa sio sana. Lakini wengi ukiangalia asili za mali zao, mtu atasifiwa akajenga bwana, mashaallah, mtu ana akili atasifiwa. Bali wengine huiba mali za umma, mali ya umma aiba. Nini? Kwa sababu hakuna msingi wa kulinda mali. Mali za umma si mali za kuchezea. Kuna ndani yake maskini, kuna mafakiri, kuna mayatima, kuna wajane, kuna wagonjwa, kuna watu aina mbalimbali wamekosa huduma fulani kwa sababu wewe uliiba. Sasa mali isipowekewa utaratibu wa kulindwa, matatizo ni makubwa sana, makubwa sana. Hayatamuhusu mtu mmoja mmoja kama yeye, bali itahusu yuko katika mustawa, kama ni mustawa wa kitongoji au kijiji au mtaa au wilaya au mkoa au, yani uharibifu wake ni mkubwa kabisa. Kwa mali lazima ilindwe na sheria ya Kiislamu ikaweka misingi madhubuti ya kuhifadhi mali za watu. Wattaqu karaima amwali nnas wattaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatun yawm alqiyama. Kwa hiyo hili nalo pia sheria ya Kiislamu imekuja kulilinda, na kama halitalindwa basi amani haiwezi kuwepo. Lakini pia sheria ya Kiislamu imekuja kulinda heshima za watu. Huruhusiwi kuvunja heshima ya mtu, na kama itavunjwa heshima basi amani itatoweka. Hamjawahi kusikia watu wamepigana kwa sababu ametukanwa? Kanitukana bwana, kanitukania babangu, kanitukania mama yangu, kanitukana mimi mwenyewe. Watu wakapigana, pengine wakauana katika hilo.
Ukoo na ukoo watu wakapigana kwa sababu ya hayo, familia hii na familia ile, mji huu na mji ule, pakaingia uhasama wa muda mrefu kwa sababu ya kuvunjiana heshima. Sheria ya Kiislamu imekuja kuweka utaratibu wa kulinda heshima za watu, na miongoni mwa hayo ikaweka hadi ya qadhf. Hadi yani adhabu ya kusingizia. Uislamu katika ahkamu zake na mahakama zake zinahukumu kwa dhahir, hazihukumu kwa mambo yaliyomo ndani ya nafsi. Utakapomtuhumu mtu fulani mzinifu, sheria ya kwambia lete ushahidi. Ushahidi unaotakiwa, watakiwa ulete mashahidi hawa wanne. Kwa mfano, wakaja mashahidi wanne, watatu wakasema sisi tumeona, wakaona lile tendo likifanyika bila ya upingamizi yoyote. Yule mmoja akasema mimi niliona tu waliingia, lakini kuona hasa, kwa sababu Mtume swalla salam anasema kama vile kijiti cha ule ujiti wa kupakia wanja unavyoingia katika kile kidude chenye wanja, uone hivyo. Sasa ikiwa watatu wametoa ushahidi, mmoja hakutoa ushahidi, basi nyote mtatandikwa bakora. Watu watatu ambao sababu ushahidi umeambiwa watu wanne. Au yule mwenyewe akiri yule mwenyewe kwamba ni kweli mimi nimefanya, tena mara nne, kama alivyofanya Maiz bin Malik. Au kama ni mwanamke basi akutwe na mimba, na akikutwa na mimba hataambiwa tuambie ni nani aliyekutia mimba, hata ulizwe hivyo. Yajulikana kisheria kwamba huyu hawezi kujitia mimba mwenyewe, wala mimba haiwezi kuota tu, yuko aliyefanya hivyo. Kisheria haimuulizii, bwana nani huyo, akamtaa gani, sio afanya hivi, ala ulizwe, kwa sababu hakupatikana na yoyote. Kwa hiyo kauli yake itachukuliwa yeye tu. Mtu alikuja kwa Mtume swalla salam akamwambia Rasulullah, inni mwanamke, inni zanaitu, mimi nilizini na hii mimba nilionayo ya mimba ya zinaa. Ala, haya, ami yake nani, mchukue huyu kakae naye mpaka atakapojifungua utuletee. Hakuulizwa kwamba nani kafanya kazi hiyo, hakuulizwa. Yule mwanamke akaenda akajifungua, alipojifungua akaja na mtoto wake. Ya Rasulullah, tayari nishajifungua huyo. Akamwambia nenda kamlee, umnyonyeshe mpaka ajitegemee kula. Akaondoka na mtoto wake, akaja kwa Mtume baada ya muda, amebeba mtoto wake na kipande cha mkate, mtoto anatafuna, kuonyesha kwamba ya Rasulullah, sasa huyu kashaanza kula mwenyewe. Basi akachukua mtoto akaweka pembeni, mwanamke akafungwa nguo zake vizuri, akapigwa mawe akafa. Alafu Mtume sallallahu alayhi wasallam akamswalia. Ya Rasulullah, unamswalia mtu huyu, mtu amefanya zinaa amezaa. Akamwambia la, laqad tabat taubatan, mwanamke huyu ametubu toba ambayo lau iligawanywa kwa watu wa Madina ingewatosha. Sawa, kwa ule ukweli alioonyesha. Lakini nataka kusema hakuulizwa nani, ambapo sisi kwetu sisi kiishara, akizungumza kwa ishara tu, jamaa mmoja hivi mrefu mrefu, tushamjua huyu nani huyo, huyo tushamjua sisi, sio? Watu watakwenda kumdhalilisha, watafanya kadha, pengine atafanywa kadha wa kadha, hata akisema sio kweli, lakini watu ni wewe. Sasa sheria ya Kiislamu imekuja kulinda heshima za watu pia, hutakiwi kuliingilia. Katika kuhifadhi heshima za watu, katika kuzilinda zile heshima za watu, ni watu kutoingiza nasabu zao kwenye nasabu za watu. Kama mwanamke anakwenda kuzini nje na yuko ndani ya ndoa akapata mimba, alafu akasema amwambie yule mume wako huyu, haya tutafanyaje? Akubali sasa. Hili ni jambo baya, na mwanamke atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Kwa sheria imekuja kulinda mali za watu, kuja ni heshima za watu, na katika hizo ni kulindwa nasab, na ndiyo maana sheria ikaweka msingi wa ndoa ili nasabu zichungwe, ajulikane fulani baba yake fulani, ibni fulani, ibni fulani, na Fulani ni ibn fulani ibn fulani, tofauti na wanyama vinaweza kuzaliwa vifaranga 12 na mtetea mmoja, kila mmoja na babake, huyu babake, huyu yule babake, yule. Kadhalika mbuzi hawana nasab, bali pengine hata ngamia harfun abuha au harfun harfun akhuha abuha min muhajjanatin wa ammuha khaluha qawda'u shimlilu. Ngamia mmoja tungepumzika kwanza, lakini sheria ya Kiislamu imekuja kuvilinda vitu hivi. Sasa vitu hivi vikivunjwa ndipo amani inapotoweka. Kwa hiyo insha Allah katika mazungumzo yatakayofuatia nitakuja kueleza vitu hivi viwili. Kitu cha kwanza ni sababu zinazopelekea kuvunjika kwa amani, kwa kufafanua haya niliyoyataja kwa kiasi fulani, lakini pia tutakuja kutaja njia, na hii itakuwa ndio kama ndio ile roho na uti wa mgongo wa maudhui hii, njia za kuzuia uvunjifu wa amani. Sisi kama tunaojinasibu, sisi wafuasi wa da'wa hii tunaojinasibu na as-salafia, tutaweza kulithibitisha vipi jambo hili la ulinzi na kulinda amani? Na wito wetu sisi ni upi? Tuiambia nini jamii? Nadhani tutakuwa tunaelewana. Kwa hii ndio kweli roho au ule uti wa mgongo wa hii maudhui. Lakini yote aliyozungumza ni kama vile njia ya kuingia katika maudhui hiyo. Kwa hiyo tumuombe Allah jalla wa ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula. Nimezungumza kwa ujumla, lakini na maswali yanakuja kwenye ncha vidogo vidogo. Na mimi maudhui yangu mfano mtu auliza kwamba je, nini hukumu kama ikiwa niliiba mimi kwenye duka la mjomba wangu mathalan. Hivi ni katika vile vidokezo vya hii maudhui nimezungumza, lakini maudhui yenyewe imesimama kamili na ina mambo mengi, maswali mengi ya kuuliza. Sasa tukipata wasaa tutayajibu maswali, baadhi ya maswali, lakini hebu tubaki katika ile nukta ya msingi. Mimi niulizeni zaidi katika upande wa kimtazamo wa da'wa salafia juu ya mambo tofauti tofauti katika suala hili la amani. Haina maana kwamba haturuhusiwi kuuliza masuala ya kifiki na mengineyo ya furui katika yale yanayozalikana kupitia maelezo, lakini kuna jambo la au mambo ya msingi hasa. Kwa hiyo tukipata wasaa tutayajibu haya maswali, lakini jambo la msingi tutakuja kuelezea suala la sababu au njia za kuweza kulidhibiti jambo hili la au kulihakikisha jambo la amani kuwa linapatikana katika jamii tunayoishi. Watu tumekuwa ni wepesi sana wa kuathirika na wasiokuwa Waislamu au wasiojitambua, lakini kiasi kikubwa watu wengi hata wale wanaonekana ni wataalamu huwa wanapelekwa na hisia na ushawishi wa wanasiasa. Wanasiasa ambao wanaonekana hawajui chochote katika dini, lakini utakuta mtu ni msomi, amesoma dini vizuri kabisa, au amesoma mambo ya kilimwengu vizuri kabisa, lakini utakuta katika misimamo yake na mielekeo yake yeye anaburutwa na wanasiasa. Wanasiasa ambao wengi kwa asilimia kubwa si wa kweli, na kikubwa wanachopigania ni maslahi yao ya kilimwengu. Siwezi kusema matumbo yao tu, maslahi ya kilimwengu, maslahi mapana kabisa. Sasa watu wanavutika na watu hawa, wakaacha ule muongozo wa sawasawa ulioletwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya ni mambo ya kusikitisha. Sasa sisi tutakiwa tujenge uwezo wa wao tuwashawishi sisi, tuongoze sisi, si wao tushawishi wao. Yaani wao tushawishi sisi, haiwezekani. Sisi hatutakiwi kuongozwa na fikra zao na ushawishi wao. Sisi tunaokaa kwenye madarasa na kusoma na kusikiliza, Hatustahiki kuongozwa na ushawishi na hisia na maslahi ya wanasiasa. Wanasiasa ambao twawajua, leo atasema hili, kesho atalikanusha hili. Vile vile hili alilolisema jana atakuja kulikanusha kesho kwa lugha ya ajabu kabisa, na tunaona kwamba jamaa kadanganya, lakini bado atakudanganya dhahiri shahiri, alafu atakudanganya tena hivyo hivyo na wewe utakubali, alafu atakudanganya tena vile hivyo hivyo, ataendelea kukudanganya na wewe wakubali. Faida ya kusoma nini? Faida ya kujua ni nini? Kwa hiyo sisi tutakiwa tutofautiane na watu ambao hawana muongozo, na kadhalika sisi tutumie fursa yetu kuwaongoza watu katika usawa. Kuna mengi ya kuyazungumza katika nukta hii, na mimi nitawazungumza sana wanasiasa katika hili insha Allah, lakini tusikubali kuburutwa. Kuna mtu mmoja, mzee mmoja alikuwa anasema tukubali kuwa na njaa, lakini tusikubali kuwa vichaa. Tukawa mafakiri wa akili, tuburutwa tu akili zetu. Tusikubali jambo hili. Na uzuri dawa yetu sisi ina uwazi. Nitakupeni mifano na katika ngwe ya pili insha Allah nitakuja na baadhi ya mifano. Lakini mashekhe wanaolingania dawa salafia hapa duniani wamekuwa ni wawazi katika mambo haya ya uvunjifu wa amani, na wamekuwa mstari wa mbele, lakini kwa masikitiko ni kwamba wanapuuzwa sana, kwa sababu wanaonekana imma kama vile vibaraka au kama watu wasiojielewa, hawajui dunia. Haya ni matusi ambayo yalikuwa yakielekezwa kwao. Ukizungumza lile jambo la sawa, watu wanakuona kwamba huyu atakuwa ni kibaraka, huyu anatumiwa, huyu yuko katika kulinda maslahi ya kundi fulani. Kwa ndio maana akasema vile, atatoa aya, atatoa hadithi za kulinda kundi fulani na watu fulani, kuwalinda wenye mamlaka mathalan. Hizi ni tuhuma zimepelekwa kwa maulama wakubwa kabisa, kina Ibn Baz, kina Ibn Uthaymeen, kina Al-Fawzani na wengineo katika wanawachuoni wa Ahlus-Sunna wal Jamaa. Hawa wanachuoni wa dola hao wanaongozwa na Fahdi, hao Fahdi bin Abdul Aziz, wanawachuoni vibaraka wa Saudi Arabia. Lakini mambo yanakwenda yanakwenda yanabadilika, inafika wakati sasa yale waliyosema maulama wa dawa salafia na yale walioyakemea na yale walioelekeza ndiyo yanaonekana yalikuwa yana maslahi kuliko yale walioambiwa na mashehe zao wa kiharakati. Mashehe wanahamasisha, mashehe wa kiharakati, wafuasi wa Muslim Brotherhood, Al-Ikhwan Muslimun, wanahamasisha watu wafanye maandamano, wafanye mapinduzi. Ndio waliohamasisha huko Algeria, ndio waliohamasisha Tunisia, ndio waliohamasisha Misri, ndio waliohamasisha Syria, ndio waliohamasisha Yemen, ndio waliohamasisha Iraki, kila mahali wao ndio wanaohamasisha kwamba watu wafanye. Ndio waliohamasisha Libya, wakatoa fatwa. Dr. Yusuf al-Qaradawi aambiwa bwana, watu wafa karibu watu 2000, watu elfu ngapi washakufa mpaka sasa, sema wafe hata watu 40,000, lakini Gaddafi au Muammar al-Gaddafi atoke madarakani, isimamishwe daula ya Kiislamu. Aliyesema wacha watu wafe tu, lakini dola isimame. Dola iko wapi? Haya, Muammar al-Gaddafi ashauawa, nchi imepinduliwa, hiyo dola ya kina al-Qaradawi iko wapi? Na maulama walizungumza wazi, jamani, hiyo ni fitna, mtaharibu nchi yenu mliyoijenga kwa miaka mingi, fanyeni subra. Huyo mtawala ni mwanadamu, itafika siku ataondoka duniani, lakini nyinyi rudini kwa Allah, mna madhambi mliyofanya, Allah amewasaliti na mtawala huyo. Bakini katika utiifu wenu, bakini katika taa yenu kwa mtawala, msifanye uvunjifu wa amani, litawaharibu hilo. Hao ni baraka tu mashehe hao, mashehe ubwabwa hao. Na huyu tuambia wanaharakati mbio na maandamano na kadha, maandamano jamani, hiyo sio njia sawa sawa, haifai kufanya vitu namna hiyo, ni uharibifu, ni kujenga mazingira magumu ya dini. Hawa watu wasikia, hao ni vibaraka, hao wanalipwa na Mayahudi na Marekani, hao masalafi wanalipwa na Mayahudi na Marekani, ni vibaraka hao. Haya yote yamesemwa na yanaendelea kusemwa na sehemu mbalimbali, watu wanatuhumiwa, lakini kihakika hasa Yale yanayozungumzwa na masalafi katika kila mahali duniani ndiyo yaliyokuwa na maslahi na umma wa Kiislamu, bali ndiyo mafunzo sahihi ya Uislamu. Sasa sisi tusiburutwe na hisia za wanasiasa. Wanasiasa wanawajia watu katika baadhi ya vitu vya kilimwengu au katika baadhi ya vitu ambavyo akija hapa kishaona kwamba hali imekuwa ngumu, wanafunzi au watu wanasoma kwenye vyuo kwa wingi, wanamaliza hawana kazi, atakuja na sura ya ajira. Uchumi umetetereka kidogo, hali imekuwa ngumu, biashara zimekuwa zifanyiki kwa usawa, watu wanakuja na agenda hiyo, njaa, njaa. Na ukiangalia kweli umeathirika kwa njaa, ufanya biashara hii, ufanya hii hivi, kodi kadha. Au atakapokuwa mtawala ni dhalimu mathalan, anawatesa watu, anawaumiza watu, watu watakuja na jambo hilo, wataliingiza hapo, ili mradi watakuja kwa mujibu wa nyinyi mlivyo, ili wawatoe katika msingi wa sawasawa. Msikubali kutoka. Nyinyi cha kuangalia Uislamu wenu unawafunza nini katika hilo. Sasa tutakuja kuyaona haya, Uislamu unatufunza nini katika hali kama hizo, ili tusidanganyike na maneno ya wanasiasa. Sisemi kwamba yale wanayozungumza yote ni ya uongo, pengine ni jambo la kweli. Fulani kamuua fulani, fulani kamfunga fulani, fulani kamfilisi fulani, fulani kamfanya kadha fulani, pengine ni mambo yanaweza kutokea kama ni kweli. Sisi msimamo wetu nini? Uislamu wafundisha nini? Hilo ndio jambo la msingi. Sasa wewe unatakiwa uangalie Uislamu wako katika hali, kila hali. Si Uislamu wako wa kwenda kuswali na kufunga, lakini mambo ya kijamii na mambo ya kitaifa, mambo ya kiutiifu, mambo ya raia na mtawala, kwamba wewe huhusiki katika mambo hayo. La, unahusika. Mimi nitaka niishie hapa ili iwe ni kama sehemu ya kwanza na kama utangulizi wa maudhui yangu hii ya ahamiyatul amni fil Islam. Tufahamu tu kwamba amani ni kitu chenye thamani na ni neema katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala alizotuneemesha. Basi tusikufuru neema hii kwa mikono yetu. Man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi lahu qutu yawmi fakaannama hizat lahu ad-dunya bihadhafiriha. Hili ni jambo la kulizingatia na ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuizingatia. Wakati hasanahu al-Albani rahimahullah ta'ala fi sahiha, amefanya tahsini Sheikh al-Albani, amesema hadithi hii ni sahihi hasan katika baadhi ya vitabu vya hadithi. Kwa hiyo ni hadithi ambayo imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye atapambaukiwa miongoni mwenu hali ya kuwa ni mwenye amani kwenye nyumba yake, katika jamii yake, yani katika nafsi yake na watu wake, na ni mwenye kuondoshewa au ni mwenye afya katika kiwiliwili chake, na ana chakula cha siku yake, huyo ni sawasawa na mfalme, ni kana kwamba amekusanyiwa dunia na pambizo zake. Nasallallahu lana at-tawfiq was-sadad. Tumuomba Allah tawfiq na as-sadad katika mambo, na atupe mwongozo na njia ya sawa tuweze kuifuata, na atubainishie njia za batil na njia za upotevu tuziepuke. Kipindi cha pili kitakuwa ni baada ya al-maghrib. Sasa hivi mtakuwa na nafasi ya kujiandaa kupumzika.